Lakini wanasema nyie mna tabia ya kupokea pokea wageni wanaokuja kucheza na Simba. Ndio maana hawa
Kwa golo. Hata kama kaingia mtu mmoja na wale 11 wakikukung'uta ndio umefungwa hivyo. Kwani kujaza uwanja ndo nini?
yani hata
Kuja uwafunge, kama kuwafunga, kwani wao hapa wanakuja kutangaza dini? Naweza akachukia mkaja mkachukua 5 hapa.
hapa hapa kwa Mkapa.
Alafu mkaja mkawasema Yanga wametuloga. Ndio maana watakuja tutawafunga wao, miguu wamefungwa hapa. Sio kwa niaba ya Simba, nieleweke. Mi Simba siwapendi kama sumu.
Hii kweli mzee wangu.
Siwapendi kabisa. Ni tuwafundishe mpaka kuongea, tuwafundishe mpira, tuwafundishe kuongea kweli. Wanatupa kazi kubwa sana.
Muwafundishe mpira. Mimi bado napafahamu hapa kama Mwembe Yanga, mambo ya Mwembe Simba na mengineyo wanajua wenyewe. Mzee wangu kwema?
Salama kabisa, buheri wa afya.
Heshima yako mzee wangu.
Asante sana.
Mzee wangu unaitwa nani, shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Kipepeo na ndiyo mwenyekiti wa tawi la Mwembe Yanga. Ukisikia Mwembe Yanga, tawi lake liko hapo, mwenyekiti wake ndo mimi.
Unaitwa Kipepeo?
Ndo jina langu.
Kabisa.
Ndo maana nikakutajia.
Mzee wangu sasa umemsikia kwanza makamu mwenyekiti wa tawi la Chui, shabiki kindakindaki wa Simba. Kabla mimi sija kufahamisha alichokizungumza, watu wanatamani wafahamu wewe shabiki wa timu gani?
Nimekwambia mwenyekiti wa tawi la Yanga,
Hivi umesema tawi la Yanga kumbe? Mimi nimesikia.
Mwembe Yanga.
Sasa msimchanganye bwana. Kumbe ni tawi la Yanga, mwenyekiti kabisa.
Naam.
Mwenyekiti wa tawi la Yanga, Mwembe Yanga.
Yanga.
Aha, ile Mwembe Yanga.
Halafu sijaishia hapo.
Tuendelee.
Ni mzee wa baraza la wazee makao makuu Young Africans. Yeah.
Pakubwa hapo. Wewe mzito.
Katika wazee, ukisikia wazee wa Yanga nimo.
Wale wanaozungumza
Nimo, nimekwambia.
nakubali. Mzee wangu, mimi nimekuja hapa na mechi moja, Simba dhidi ya Al Masry ambao ni marudiano.
Naam.
Mechi ya mkondo wa kwanza tumeona wamefungwa goli 2-0. Kwa Simba unavyoifahamu, kwa ulivyoangalia mpira kwa muda mrefu, matokeo ya mpira dakika 90 za pili zinaweza zikawaje kwa mtani wako?
Awali ya yote nitakuwa sina nidhamu kama nitaanza kuizungumzia Simba wakati mtu wa Simba kaanza kuizungumzia Yanga.
Yule kan
Itabidi kwanza niajibu maneno aliyoyasema kuhusu Yanga. Maana ukisikia nyuma mwiko ni Yanga hao.
Ndio.
Na kweli mbiu yetu sisi mbele daima nyuma mwiko, daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele, nyuma. Ndio.
Sasa nilichokiona kwa msemaji aliyopita, mimi sina nafasi ya kumuita mwenyekiti.
Ndio.
Nafasi hiyo sina.
Wewe mwenyewe mwenyekiti.
Kilichoniajabisha, anakataa kuangalia alipojikwaa, anaangalia alipoanguka. Badala ya kuangalia Al Masry waliomfunga goli 2, anawaangalia Yanga wako hapa wameenda kucheza Tabora. Ni ajabu kubwa, kwa sababu wewe unamzungumzia Yanga.
Ni ajabu.
Yanga mwenyewe ukitajiwa unakimbia, unaogopa, unaingia mitini. Leo inakuwaje wewe uiweke? Lakini sioni ajabu. Kawaida ya mbabe yoyote kwa yule mnyonge wake, basi mnyonge huwa hampendi mbabe.
Mnyonge ndo ampendi mbabe.
Si anamuona adui yake wakati wote. Na kweli Yanga kwa Simba, Yanga mbabe kwa Simba, na akitia mguu anafumuliwa, wewe mwenyewe shahidi.
Lakini wana kwa kweli.
Mimi ninamsifu Simba kitu kimoja, tena hiyo si sifa ya bure.
Ndio.
Kitendo cha kukimbia, kuto kuingiza timu pale uwanja wa Taifa, katumia akili sana.
Hicho ndo nachomsifia.
Na msifu katumia akili sana, angeumia. Sasa kajua pale nikienda nitaumia, ngoja nisepe.
Lakini wanasema nyie mna tabia ya kupokea pokea wageni wanaokuja kucheza na Simba. Ndio maana hawataki nyie mambo yale mnayoyafanyaga. Lakini kweli huwa mnawapokea mzee wangu?
Kwani dhambi katika kanuni haipo hilo?
Sio dhambi ya kumpokea mgeni.
Kumpokea mtu tumekatazwa.
Sio kwako sasa.
Kanuni inasema kwamba ukimpokea mgeni umefanya kosa.
Haisemi hivyo.
Kama haisemi basi ni jambo la kawaida.
Lakini sio mgeni wako.
Wewe usione wivu kwa kuwa sio mgeni wangu. Kwani kakulalamikia nani? Kakulalamikia nani?
Wanasema nyie huwa mnawapa mbinu.
Aliyemlalamikia nani? Mbinu iko Simba. Sisi mara ngapi hapa wanapokea wageni na hawa wageni wakija tunakung'uta. Sasa wao kama kupokea, Ndio kushinda au kujaza uwanja. Maanake wamezungumza hapa, sisi ndo mabingwa wa kujaza uwanja.
Lakini si kweli mzee wangu.
Hatushindanii sisi kujaza uwanja, tunashindania football. Hata kama kaingia mtu mmoja na wale 11 wakikukung'uta ndio umefungwa hivyo. Kwani kujaza uwanja ndo nini?
Yaani hata kama ukijaza ukikung'utwa umekung'utwa.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, mtu kama atakuwa akakung'utwa, mlevi kanywa sana, alafu akapelekwa uchochoroni, akikung'utwa anakwambia sikukung'utwa mimi, imekung'utwa pombe kwa sababu nililewa.
Ndio.
Yale maneno sio sahihi. Kama ni wewe ni wewe tu umekung'utwa, umepigwa.
Kama umepigwa umepigwa.
Sasa ndio
Ulijaza hujajaza.
au maneno mengine yanasema kwamba ati kapanda ulingoni anapigana na mwenzie, alafu anajitetea anasema kukosa kunipiga ngumi ya pua yule angeona.
Ningemuua.
Yule uliopigana naye pua hana.
Si upige.
Na wewe mbona ukupiga kama unajua kwamba kushindwa kumbe kumpiga mtu kwenye pua? Wasiwalalamikie Yanga, walalamike kwa Al-Misri na kusema kwamba wao wametufunga.
Watatoka.
Ukisikia wametu, maana yake ni jambo lililokwisha pita. Na sisi wakija hapa tutawafunga, ni jambo litakalokuja. Uwafunge kama kuwafunga, kwani wao hapa wanakuja kutangaza dini? Wao wanakuja kucheza kama unavyocheza wewe.
Hawaji kutangaza dini.
Hapa hawaji kutangaza dini. Wanakuja kucheza. Sasa wewe kama ukisema kwamba watakuja tutawafunga, wao miguu wamefungwa hapa, watakuwa hawachezi.
Wanakuja kucheza mpira wale.
Sema inshallah, Mungu akipenda tutajitahidi tuwafunge, mtangulize Mungu, lakini usiseme lazima. Una uwezo gani wewe? Sasa kwanza hii ni kumkosea Mungu. Kusema lazima tutawafunga, maana yake wewe unajipa uhodari, unajipa ukubwa, unajipa uwezo kuliko Mungu. Ni makosa makubwa. Mungu anaweza akachukia, mkaja mkachukua 5 hapa, alafu mkaja mkawasema Yanga wametuloga.
Hapa hapa kwa Mkapa.
Ndio maneno yenu.
Sasa si ndo nyie mtakuwa mmeshaonekana mmetoa nani?
Tumetoa nini?
Mbinu
Mimi ninachosema nisikilize, mimi mtu wa mpira. Na halafu mimi nimekwambia kwamba ni mzee katika baraza la wazee pale Yanga.
la wazee pale
Ya Simba anacheza kwa kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kijinafasi kidogo sana.
wa Tanzania.
Nipo kwa Simba washinde kwa niaba ya bendera ya Jamhuri ya Tanzania, sio kwa niaba ya Simba. Nieleweke, mi Simba siwapendi kama sumu, siwapendi kabisa kama sumu, lakini hapo nawapa kijinafasi kidogo kwa sababu ya bendera ya Jamhuri ya Muungano wa basi, ndo nawaambia na waje kushinda.
Hii kweli mzee wangu. Hii kama sumu wa Tanzania. Basi. Lakini
Lakini hata hivyo wajitahidi. Almisri wale watoto wabaya, wabaya, mpira wao kama hawataki wanakuacheni nyinyi, chezeni.
Tukipata tunaweka.
Wakisema sasa twendeni, wakija wanarudi kati, wekeni pale.
Wekeni hapo.
Sasa wao wanalilia penati, wametunyima penati yetu.
Lakini si kweli.
Wao wamenyimwa goli. Hivi goli na penati nini kikubwa? Penati unaweza ukapiga ikalanguzo, penati inaweza ikapita juu, penati inaweza ikadakwa.
Ikadakwa.
Lile goli limeshatingisa mpaka nyavu.
Lakini si wamesema offside? Goli halali mpaka refa alikubali.
Sasa kama ni offside basi wasilalamike, ndo sio goli hilo. Na kama itakuwa penati haikuwekwa, basi hiyo sio penati. Isionekane kuwa lile sio goli, lakini penati ionekane kuwa penati.
Na hii ikaonekana ni penalty.
La, itakuwa vibaya. Usiseme hivyo. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili, mimi nataka niwahakikishie watu wote walionizunguka hapa, Simba hana ujanja, Simba hana uwezo, Simba hafurukuti kwa Yanga hata kidogo. Asijitie, aishie maneno, aishie maneno tu kama hivi anavyoongea ongea basi. Huyu hapa alichosafanya kuwafariji wana Simba wenzake. Wapo hapa, nikitizama hapa, nikitizama hapa, nawaona Simba hapa. Sasa lazima atengeneze faraja kwa watu hao. Na haya ninayosema haya, kuna watu yanawauma haya, lakini vumilieni, ndo sindano.
Wavumilie tu.
Wavumilie tu.
Ndio kweli eh?
Ndo kweli ulivyo. Kwa sababu gani? Unajua, chukulia mfano kwa daktari tu. Daktari unamchukua mwanao wewe mwenyewe, ana malaria, anaumwa maskini, au sio? Unampeleka hospitali, unakutana na daktari, anampima temperature, anakuta imepanda, anakwambia huyu homa kali. Kama umekwenda na mkeo, anakwambia mama, muweke vizuri mtoto. Anachukua sindano, anajaza dawa, anamtoboa mtoto, analia, inauma ile.
Lakini Ndo anapona.
Akimaliza hapo dokta anatoa sindano, anamfikisha mtoto pale alipomtaja sindano. Alafu anamwambia mama, saa 8 mlete tena. Unaona? Kwa sababu kwenda kwake ndo kupona. Sasa hata na nyie watu wa Simba najua haya yanawauma, lakini vumilieni, ndo kupona kwenu. Bila ya hivyo malaria itakuwa haishi. Vumilieni tu.
Lakini mzee wangu, wewe ukijaribu kuiangalia mechi, si tumeona wote wamecheza Simba na Al Masry. Hapa kweli Simba huo mlima goli mbili anaupasua.
Ndo nilipokuambia. Nadhani hukunielewa.
Labda sijaelewa.
Aliyetoka hapa anasema lazima tutafanya nini?
Tutawafunga tuwatoe.
Tutawafunga. Nikamkosoa hilo kosa. Huwezi ukasema wewe lazima, wewe huna uwezo wa kusema.
Lakini mzee wangu mpira si
Subiri, huna uwezo wa kusema lazima. Mwenye uwezo wa kusema lazima ni Mungu peke yake, kwa sababu analolitaka ndio linalokuwa. Kwa nini? Sifa ya Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye uwezo, wenye kuweza, usiowezwa na chenye kuwezeshwa, lakini sio Simba. Sasa Simba akisema lazima anakosea, aseme inshallah wakija hapa na sisi tutawafunga. Ajenge tumaini, lakini kwanza amtangulize. Basi hata kuongea na hawa watu wa Simba hawajui. Yani tuwafundishe mpaka kuongea, tuwafundishe, yani tuwafundishe mpaka kuongea, tuwafundishe alafu tuwafundishe kuongea. Akaja akasema kwa kuhusu Ally Kamwe aliyowekwa mahabusu kule.
Alipumzishwa kidogo.
Jamani, tusikilizane. Mpira una mahala pake. Mpira una maneno yake. Mpira una maskhara yake. Mpira una ukweli wake. Unaona eh? Na wewe kama ukiwa mtu wa serikali, serikali ina mahala pake, serikali ina maneno yake ya kuzungumzia serikali. Mambo ya katiba ya jamhuri inasema hivi, sijui sheria ya nchi hii, sijui msikabe. Hiyo ni serikali. Unaona eh? Sasa akitokea mtu labda ana cheo chake akajitumbukiza katika mpira akakiacha cheo chake, atajibiwa kimpira. Hatutomuogopa kutokana na cheo chake, hatukumfata katika cheo chake, tunamheshimu, tunamjali, tunamthamini.
Ndio.
Lakini kwa kuwa kule katoka kaja huku katukuta sisi wenyeji, alivyokuja ndivyo atakavyorudi.
Kwa yule amejibiwa kulingana na alivyokuja.
Na alivyokuja amejibiwa kufatana na jinsi alivyokuja. Sasa narudia tena kusema kwamba unapokwenda katika falsafa ya mpira, katika misingi ya kimpira, basi uvumilie mambo ya mpira yatakayokuja. Sasa wewe unataka kusema kwamba wale Yanga hapa wanakuja wana kiherehere hapa. Sasa Ally Kamwe aseme kwamba jamani, mkuu wa mkoa akasema tusiibe, atafungwa mtu. Kweli itakuwa ndio jibu lake?
Hapana.
Lazima ajibu kama alivyosema
Kwa alikuwa sahihi Ally Kamwe kumjibu vile.
mara elfu mara elfu.
Wi.
Na kama itakuwa kusema maneno kama yale aliyoingia yeye mwenyewe katika mpira, halafu akamchukua yeye kumweka ndani, mimi nasema kwamba wapanue jela, watatufunga wengi,
Wapanue jela watawafunga we.
watatufunga wengi, kwa sababu ukija kimpira tutakujibu kimpira.
Ndio.
Sasa wewe una wadhifa wako umeweka mgongoni, ukishajibiwa kimpira unauchomoa kumfanya huyu ngoja nimweke jela, mtatufunga wengi.
Na wewe utakuwa wa kwanza sasa, utakuwa wa pili kufunga.
Kufungwa yeye itakuwa hakuna jinsi, kwa sababu umekuja kwenye mpira. Yule mkuu wa mkoa angebakia kwenye mkoa wake, yule mwenyekiti wa usalama kwenye mkoa, basi yeye ilikuwa mtu wa kuhamasisha usalama. Jamani, mpira Yanga wanakuja, kuwataja si dhambi. Na nyinyi Tabora mko hapa, mumpo katika mashindano. Kawaida ya mashindano jamani, ni vuta ni kuvute, lakini tuzingatie amani, tuzingatie usalama, tuzingatie, tuwe na mazingatio. Tunakwenda uwanjani kucheza mpira tu jamani, tuchezeni mpira tu basi. Lakini wacheza mpira, mpira sio uadui, ni urafiki, tunajuana kwenye mpira. Basi akatoa zile nasaha za kiserikali kwa watu wa mpira. Mimi sidhani kama angeambiwa aliyoambiwa, lakini yeye kaja kimpira, unategemea atajibiwa nini?
Yeye kaja kimpira, watu wajibu kiharusi, kitu ambacho hawawezi, haiwezekani.
Kimpira. Hawezi
Kama umekuja kimpira utajibiwa kimpira. Na kumchukua Ally Kamwe kumweka ndani kwa sababu amemjibu vibaya
kiongozi.
kiongozi. Je, na majibu aliyoyajibu mkuu wa mkoa kuijibu kuisema Yanga achukuliwe hatua gani? Kwa sababu na sisi tunatafsiri katujibu vibaya.
Ndio mnavyotafasiri nyie hapo.
Sasa tukuchukulie hatua gani?
Na nyie mna hatua ambazo mngechukua kwa
Tunataka jibu tupate. Lakini sisi tuliona kwamba hatuwezi kuchukua hatua.
kama zipi?
Sio tumeshindwa kuchukua hatua, la. Hatuwezi kuchukua hatua kwa sababu kaja katika njia ya kimpira na kajibiwa kimpira. Kama angekuja si nje ya, angekuja kinje ya mpira, halafu akasema aliyosema tofauti na mpira, tungechukua hatua dhidi yake kwa sababu tungeona kwamba katushambulia.
Mzee wangu, sasa mimi nataka uzungumze sentensi tatu kwa wana Simba wanaoenda kucheza na Al Masry. Tatu tu zinatosha.
Tahadhari wawe nayo, la kwanza.
Niyo moja hiyo.
Wawe na tahadhari. La pili, wale wanaokuja sio vimvuli wale watu, na wao wanapoteza gharama zao kutoka hawaji kutangaza dini, wanakuja kucheza mpira.
Hawaji kutangaza dini. Ndio.
Sasa kama mtakaa katika tumaini la kusema kwamba sisi kupeana moyo eti Pangani tulikwenda lakini kusalimia wazee, huyu Hersi hakwenda kusalimia yeye aliyokuambia kwamba Hersi hana wazee kule Pangani nani?
Kupeana moyo. Kumbe anao.
Ndio maana akaenda basi. Kama wewe unavyokwenda naye ndivyo anavyokwenda. Wewe ukijua la mbele wenzio wanajua la nyuma.
Nakubali
Hakuna matatizo. Na halafu katika hayo Yanga Afrika hawayawezi, nani Simba hawayawezi kwa Yanga.
hayo mambo ya kwenda Pangani
Hawayawezi. Walikuja na watu wafupi wafupi. Kasema unajua ninachotaka nikwambie kitu kimoja.
na mbuzi.
Msemaji wa klabu anaposema maana yake imesema klabu. Unaona eh? Ahmed Ali kasema walikwenda wale wazee wafupi wafupi, kumbe yeye kawajua mpaka urefu wake. Wazee walikuwa wafupi wafupi, walikwenda na mbuzi pale uwanjani. Waende na mbuzi pale kulikuwa na hitima.
Sawa sawa, nyie mnapenda supu.
Hao mbuzi walienda kufanya nini?
Supu.
Walitutangazia sisi kwamba tunakuja kufanya supu.
Surprise mtani wako yule.
Sasa surprise sio usiku, sisi tumejipanga kivita pale.
Pale mlikuwa mshajipanga kivita.
Unaona? Sisi tumeshajipanga kivita, na uwanja wa vita usikatize, bunduki hajui masiala, ikitoka imekuua.
Hapo. Ngoja kwanza mzee wangu, kuna sehemu ulikuwa nakazia kwamba kwenye mambo ya nani ya kwenda Pangani hawa hawawezi nyie. Hapa mimi nilikuwa nataka unielezee vizuri.
Unachotaka kujua ni hawajui kitu.
Wanafeli wapi hawa? Hawajui kitu.
Kwa ujanja hawajui, hawatuwezi. Kiutendaji hawatuwezi, kimpira hawatuwezi, kitimu timu yetu kabambe hawaiwezi, kila kitu.
Mambo ya Pangani hayo.
Na pesa kazi yake kutumiwa. Pesa huwezi ukaweka kaburini ukasema mimi nazika pesa. Pesa lazima utumie.
Ngoja, unaposema hapa pesa lazima utumie unamaanisha nini mzee wangu?
Namjibu huyo anayenijibu huko kwa kutumia pesa, ndo namwambia labda mgeni hajui kazi ya pesa. Kazi ya pesa kutumia, hajui.
Matumizi.
Sasa basi na nyinyi jamani, ndo niliposema mnatupa kazi.
Ni matumizi. Mwafundishe kila kitu.
Yaani sisi tufundishe mpaka hela namna gani kazi yake.
Yaani Yanga iwafundishe Simba matumizi ya pesa. Kweli?
Pesa kazi yake kutumiwa. Huyu hapa anayekuja hapa huyu. Wewe unayekunywa kahawa hapa ndo unatumia pesa au utumii pesa?
Ndio, ndio.
Sasa wewe unasema mambo yasiyokuhusu, mambo yasiyokuhusu. Aliyokuambia kwamba sisi tunafanya mambo yasiyotuhusu mambo gani?
Lakini
Sisi tuko Tabora, tumeenda kucheza mpira wetu. Simba kenda Misri kwenda kucheza mpira wake. Sisi huku tumefunga, wao kule wamefungwa. Hayo mambo yetu tuliyoyashikilia katika timu yetu hayatahusu mambo gani? Yaliyotuhusu ndio tunayoyasimamia. Tumekwenda tumesimamia mechi yetu na tumeshinda. Hatukusimamia mambo mengine. Na nyinyi mjitahidi kusimamia timu zenu. Mnakwenda mnakung'utwa kila siku bwana.
mzee wangu, hii mechi ya Al Masry ya marudiano hamjaenda Pangani nyie?
Tukafanye nini sasa?
Nilikuwa nauliza tu.
Na mimi ndo nakujibu tukafanye nini?
Si unaamua kushindilia tu pale.
Kutafuta nini? Simba tunajua uwezo hawana wale, wala sio watu wa kuwapotezea hela au watu wajisumbue, uwezo wao mdogo.
Sawa, tumalizie ile sentensi ya tatu.
Ni sawa Simba sisi tunachukua ni sawa sawa kama vile mbe, lakini natumia neno kama, msije mkanitafsiri oh katusema nzi. Nasema ni kama nzi aliyeruka akatua katika kioo cha kabati.
Au mbu kakutafuna kenda katua katika kabati kwenye kioo pale, wewe unatafuta nyundo kutaka kwenda kumua yule mbu ukigonga bee, sasa ndo umepata nini? Kioo kimevunjika.
Ngoja, huu mfano ulikuwa unamaanisha nini?
Hatuwezi tukawaendea kinyume Simba kwa sababu uwezo wao mdogo, tunajua watafungwa tu. Sasa ya nini sisi tupate tabu?
Kama kufungwa watafungwa.
Na kama kufungwa atafungwa.
Tumalizie sentensi ya tatu sasa.
Sentensi ya tatu nasema hivi, nawaomba wana Simba wote, kunjueni nyoyo zenu, ipendeni Simba, Yanga. Njoni Yanga.
Waipende Yanga.
Nyani nyinyi mnapenda timu ambayo inakuwa kama kaa la moto, hata haishikiki.
Hasa mzee wangu kweli wa Yanga kweli?
Huu ni ushauri na saa. Unaona? Utakuja kuongea babu yangu muda ukifika.
Malizia mzee wangu.
Unaona eh? Usiipende timu inakuwa kama kaa la moto, hata kushikika haishikiki. Penda Yanga, utengeneze furaha, utengeneze bashasha. Leo mimi hapa nilipo, pamoja na uzee wangu nauona huu, basi vitoto vidogo vidogo utasikia mzee Kipepeo bwana wawa. Raha nayo hiyo, mimi nachagua tu, wewe nataka nikuoe.
Hii Yanga hiyo.
Lete barua. Njoo lete barua.
Mzee wangu nikumbushe jina nani vile?
Mimi naitwa Kipepeo.
Mzee Kipepeo. Vile vyeo sasa unavisahau.
Kipepeo ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Temeke, Mwembe Yanga.
Wa tawi la Yanga, Mwembe Yanga. Afu kuna kile cha pili.
Na waliomchagua mwenyekiti kuwa Mwembe Yanga kuwa Kipepeo hawakukosea. Alafu hao watoto mimi nawasifu sana. Waliongea, waliangalia, wakaona hata huyu anatufaa, anatosha, wakanisimika pale. Na nafaa kweli. Nafaa sana.
Sawa mzee wangu.
Yanga mtu yoyote ukimuona kiongozi anafaa. La mwisho ninaloeleza sasa, nawaambia wana Yanga, enyi wana Yanga, wapenzi, mashabiki, wanachama na viongozi kwa ujumla wetu, ninachowaambia tudumishe umoja wetu, tudumishe mshikamano wetu, tudumishe kila kile kinachofaa kudumishwa, na Mungu tumuombe sana asituweke katika mifarakano. Na timu yetu tuiombee iendelea kuwafunga Simba na watu wengine watakaokuja mbele. Simba akitia mguu tu afe, na watu wengine watakaokatiza mbele awe hakuna atakayepita. Hayo ndio maneno yangu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Asante sana.
Shukrani mzee wangu.
Asante.